Sababu moja ya kwanza ikiwa kuwasamehe maadui zetu ni ujumbe mahususi wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Ni ujumbe mahususi wa nani? Wa Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo ni moja ya sababu. Na kwa kweli hata kutafakari vizuri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo duniani kwa kweli ulikuwa ni kwa sababu ya nini? Ya msamaha. Tunaelewana hapo? Na Kristo akaja kufundisha kuhusu msamaha kwamba samehe saba mara ngapi? Saba mara sabini. Ukichukua saba ukazidisha mara sabini unapata ngapi? Mia ngapi? 400 na ngapi? 490. Mwaka una siku ngapi? 360 na ngapi? 65. Ukichukua 490 ukitoa kwa 365 unapata ngapi pale? Kwa wale wenye hesabu. Kwa hiyo unaona kabisa unapata kwamba Kristo anatutaka tuweze kusamehe kila siku, kila tunapokosewa. Tusiruhusu hasira yetu tutawale siku nzima, kwa sababu msamaha kwa wenyewe unatibu, lakini kutokusamehe kunazaa chuki, na chuki ni kidonda. Chuki inaleta nini? Inaleta mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwasamehe maadui zetu ni ujumbe mahususi wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi tulio wafuasi wake. Hivyo msamaha kama tunu na fadhila hatutofautishi sisi na Kristo. Na tunapozungumzia kuhusu msamaha tunazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ni mwingi wa nini? Wa msamaha. Mtakatifu Augustino anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha kiasi kwamba angeweza hata kumsamehe shetani, lakini shetani aliyekataa msamaha wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tunasamehe wengine kwa sababu ndio ujumbe mahususi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wewe kijana ukashindwa kusamehe, basi unakuwa unajiangamiza wewe mwenyewe. Jambo la pili, tunasamehe wenzetu kwa sababu maamuzi ya kuwasamehe wenzetu hutoa taswira ya Yesu Kristo aliyewasamehe adui zake pale msalabani. Ni ukisoma Mathayo sura ya 5:48, aliwasamehe, aliwaambiaje? Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wafanyeje. Ni neno ambalo ni maneno ambayo ni mafupi, lakini kwa kweli yanatoa ujumbe mkubwa sana kwa mtu aliye katika safari ya kweli ya kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ukitafakari vizuri, wanateolojia wanazungumzia kuhusu yale maneno ya Kristo kwa hivi kwamba ukitaka kusamehe mtu vizuri na uweze vizuri, kwamba unapaswa upime kwake vitu vingapi? Vitatu kwa huyo mtu. Kitu cha kwanza, pima imani yake. Tunaelewana? Cha pili, hebu fuatilia hata historia yake, huyu mtu ana historia gani? Cha tatu, angalia yuko katika wakati gani. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kwenda unapambana kwamba kumchukia mtu na kutomsamehe mtu, kumbe mtu huyo maskini ana historia ya ukichaa, au pengine anasumbuliwa na changamoto fulani, mfano za kiuchumi au za nini, basi ndio hapo amepelekea hata kukosea wewe. Lakini pamoja na yote, yeye yuko katika hali hiyo, akuingize nawe katika matatizo tena, kitu ambacho sio sawa. Au pengine unakuta ni mtu ambaye hata imani yake ni changamoto. Tumsifu Yesu Kristo. Imani yake nini? Ni tana imani kwa Mwenyezi Mungu. Ndio huyo na wewe unapambana kutokumsamehe. Mwisho wa siku unajikuta unajitesa wewe mwenyewe. Kristo anatufundisha kitu hicho. Baba, wasamehe kwa sababu wajua fanyeje waitendao. Msamaha huleta afya ya kimwili. Tunawasamehe wengine kwa sababu waliotukosea, kwa sababu msamaha unaleta afya nini? Ya kimwili. Afya ya kimwili. Hebu fikiria au jaribu kufikiria hisia unayoipata pale ambapo unakutana na mtu mwenye chuki naye. Unapata hisia gani? First, ghafla unakutana na mtu ambaye yani yule ambaye una chuki naye, inatokea nini? Unajikuta kama kamudi kanabadilika, sio? Mapigo ya moyo yanabadilika. Nafikiri tumeelewana hapo. Tena wengine wanasema da, tayari kashaniharibia siku, sio? Hiyo Kale kachuki. Lakini ukiamua kusema nimemsamehe, mapigo ya moyo yataenda vizuri. Nafikiri tunaelewana. Kwa hiyo tendo hili la msamaha linaleta afya ya mwili, inasababisha na unapobadilika ule mudi, yani kwa mfano mkutana na mtu mudi imebadilika pale, tambua kwamba mwili kuna namna fulani unatoa vitu fulani, unatoa nyongo, tindikali ambayo tindikali pengine inakuwa kama sumu mwilini. Tumsifu Yesu Kristo. Nasikia mtu anadonda ya tumbo, ukimwambia kwa nini, ana chuki na fulani, au mtu ameingia kwenye stress kali, ameshindwa kujisamehe kabisa, kuyapokea mambo fulani fulani, unasikia na nini, ana madonda ya tumbo. Akifikiria tukio fulani tu ameshindwa kulisamehe. Nafikiri tunaelewana hapo. Kwa hiyo msamaha ni tiba. Msamaha unasababisha tiba ya mwili. Inaweza kusababisha hata madonda ya tumbo, pengine ndio hivyo kubadilika, kuharibu hata mfumo wa upumuaji. Hiyo yote ni inakuwa ni sababu ya kutokusamehe, na pengine hata kuleta magonjwa kama vile shinikizo la damu, magonjwa ya kisukari, vidonda vya tumbo. Mtu unakuta yuko ingia kwenye mawazo, msongo wa mawazo. Ukimsikiliza asema huyu ameshindwa tu kujisamehe, tukio fulani linamtesa. Akikubali tu, akiamini kwamba msamaha ni tiba, anatoka katika hali hiyo, mtu anaendelea vizuri. Tunasamehe wengine kwa sababu msamaha humsaidia mtu aweze kuishi kwa ukamilifu hali ya sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Humsaidia mtu aweze kuishi kwa ukamilifu hali ya sasa. Tabia ya kutunza kinyongo na maumivu na shauku ya kulipiza kisasi humsababisha mtu kuishi hali ya wakati uliopita. Kwa lugha nyepesi tunasema kwamba mtu anaishi makaburini. Sijui tunaelewana? Yaani mtu anaishi makaburini. Makaburini kwani kuna hewa huko? Kuna hewa? Hakuna hewa, sio? Makaburini huko kaburini bila shaka hakuna uhuru fulani. Kwa unajiingiza kaburini bila wewe mwenyewe kufanyaje? Kufahamu. Kwa hiyo kutoka hapo kwa kweli ni kusamehe, kuishi katika hali ya kinyongo. Unajiruhusu unakuwa mateka wa mtu. Mtu anakuteka kihisia, anakuteka kiakili, badala ya kufikiria vitu vya maana unakuwa unafikiria yeye kichwani. Hiyo si inatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Unaanza kufikiria mtu aliyefanya alikukosea. Yaani yule kweli mimi wakumtukana na kuniambia vile. Ukose kufikiria namna ya kupiga hatua kama kijana, unaanza kufikiria mtu. Ule uwezo wa kufikiria unafanya unapungua. Kwa hiyo msamaha humsaidia mtu aweze kuishi kwa ukamilifu hali ya sasa, kuishi sasa na sio kuishi jana. Ndio hapo basi kutokusamehe kunasababisha kuchukua upanga na kwenda kumtafuta yule ambaye alikukosea jana. Si kweli jamani? Sasa unakuwa unaishi jana. Kwa nini uishi jana kama kijana? Hakuna. Zetu ni zipi? Mapendo, chuki, mafua, sababu zinazoweza kutufanya tushindwe kuwasamehe wenzetu.
Mapendo,
Sababu ya kwanza ni huwa tunaona vigumu kuwasamehe wenzetu kwa sababu tunadhani kwamba kwa kutowasamehe tunakuwa na nguvu za kuwatawala, lakini kumbe ni uongo. Sisi tunaelewana kwamba nisipomsamehe nakuwa na nguvu ya kumtawala, lakini hakuna, bali yeye anakuwa na nguvu ya kutawala. Lakini tu kiuhalisia, dhana hii kuwa huwa inatupotosha. Tusipokuwa tayari kuwasamehe adui zetu, tunawaruhusu wabaki katika fikra zetu muda wote. Kwa kufanya hivi, tunawaruhusu adui zetu kuzitawala nafsi zetu na kutufanya kupoteza utashi wetu na kutufanya hata kushindwa kuwaza vizuri. Na ndio hivyo basi, kutokusamehe kunaweka pazia kati ya nafsi na nafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Kunaweka nini pazia, sio kwamba endapo tukiwa ni watu wa kubeba chuki na kubeba ubaguzi, Utajikuta kwamba huyu anayebeba kitu hicho siku moja anaanza kuvibagua viungo vyake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Unaanza kubagua viungo vyako wewe mwenyewe kabisa. Unamchukia mtu wa wapi? Tuseme mtu wa Kasulu, una chuki naye. Basi siku moja anza kumchukia mtu anakaa kwenye nyumba ya namna fulani. Mwisho wa siku utakuja wewe mwenyewe ukiwa peke yako unasema sasa hizi nywele, unaanza kuchukia nywele zako, sio hiyo? Lakini tukiwa tunaishi maisha ya msamaha, tunaishi maisha ya kuvumiliana, tutaweza kufanya nini? Kuishi mapendo. Jamani, kuna mtu ambaye humu amekamilika kabisa, semeni kweli. Mimi eti pale nani kakudanganya? Mimi nimekamilika, sasa nimekamilika. Unajua kabisa sio kweli eh? Kila mmoja anao uwezo wa kumkosea mwenzake na kila mmoja anao uwezo wa kumsamehe mwenzake. Tunaelewana? Tumetofautiana tu ile degree ya kusamehe na kukoseana tu basi, lakini hakuna mtu ambaye aweze kumkosea mwenzake. Ukitafakari kwamba na wewe